Naam bwana mtazamaji, ni kwamba wadau mbalimbali wamejitokeza kwa ajili ya kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea huko mitandaoni bwana, kutokana na vitu ambavyo au uzushi ambao umekuwa ukiendelea kuhusiana na watu kudai kwamba wanaibiwa nyeti katika imani za kishirikina. Moja kati ya wadau hao bwana si mwingine bali ni mwanadada huyu anaitwa Gift. Yeye pia amekuja kutoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea huko mitandaoni baada ya video nyingi sana kusambaa zikiwa zinaonyesha watu wakiwa wanapigwa, wengine wakipoteza maisha kwa kushukiwa tu kwamba wameiba nyeti za watu. Hiki ni moja kati ya vitu ambavyo vimeibua taharuki kubwa sana nchini Tanzania kuhusiana na hiyo issue ya watu kuibiana nyeti. Sasa bidada huyu anayefahamika kwa jina la Gift, yeye bwana amekuja hapa amezungumza mawili matatu kuhusiana na kile ambacho yeye amekiobserve au kile ambacho yeye amekiona baada ya watu kudai kwamba wanaibiwa nyeti. Hebu tumsikilize hapa alafu tuendelee kucheki maoni na baadhi ya matukio ambayo yametokea katika maeneo tofauti tofauti kuhusiana na sakata hilo la wizi wa nyeti.
Sasa hebu kuja tuongelee hii habari ya watu kuchukuliwa nyeti. Mimi nimeona clip nyingi sana, watu wananishare sana, watu wananitag huko sana kwenye habari za watu kuchukuliwa nyeti. Da Gift njoo uone, njoo ukuona inakuwa hivi, madam ona watu nyeti zinaenda kweli hivi na hivi. Mshaelewa. Sasa katika kuchunguza kwangu mimi, katika kuangalia clip nyingi sana ambazo nilizoziangalia za watu wanaosemekana wanaibiwa nyeti zao, mbona nyingi tunaona wahusika ni waloiba, wanapewa adhabu, wanapigwa, sijui wanafanya fanya nini. Au waloibiwa mbona hamjawahi kutuonyesha? Yaani hatujawahi kuona clip yoyote ambaye ya mtu kaibiwa nyeti na tunazishuhudia hizi hapa zimepotea. Wakati mnarekodi clip za kuwapiga watu na kuwadhalilisha, kwa nini msirekodi na clip za ambao wamechukuliwa nyeti? Hapo hapo mnapiga mtu, hapo hapo mnamrekodi yule. Kwa nini mtamrekodi sura? Sio lazima sura, si mnarekodi tu au mnapiga picha ili tuone hizo nyeti zao, nyeti zilizoenda. Kwa sababu malalamiko yamekuwa ni wengi, watu wanapigwa, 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 imekuwa too much kipigo. Watu wanapigwa. Sasa maanake imekuwa mtu unaogopa. Unatembea barabarani umemwona ndugu yako yule, pengine labda sauti imekukauka kumuita uwezi, au una haraka zako unataka umuite, ukimshtua ukimshika bega mama kageuka nyuma kakukunja, unapigwa kipigo. Pengine umemwona mtu umemfananisha jina umjui, kuita unashindwa, unataka umkaribie, ukimshika ukimshika bega mama kageuka nyuma, unasingiziwa kipigo. Mmekuwa mnawapiga watu, malalamiko sasa yanakuja. Mmekuwa mnapiga watu bila ya kuchunguza kwamba je, nyeti zimechukuliwa au hazijachukuliwa. Mtu akikushika bega umegeuka umeanza kumpiga. Yaani umegeuka umeanza kumjazia watu, watu wampige bila kujikagua kwamba mzigo wako upo au hamna. Kagua mzigo wako kwanza. Mzigo wako hamna, sawa, piga mtu. Mzigo wako upo, kuna haja gani ya kumpiga mtu? Malalamiko yamekuwa mengi, mnapiga watu. Alafu vitu vingine ikishatokea kama hivyo, si mmeambiwa nyinyi kwamba mtu akikushika bega na geuka mshike bega au mkunje? Mshike bega sijui na si ndio hivyo? Msipige watu, pigieni polisi, polisi ndio itachukua maamuzi. Pigieni polisi, anakuja anachukuliwa mlengwa, mlengwa akishachukuliwa anapelekwa polisi, na alochukuliwa nyeti anapelekwa polisi anakaguliwa. Akikaguliwa nyeti hamna, pale pale polisi itachukua maamuzi, rudisha nyeti za watu au tuchukue hatua nyingine, lakini msipige watu, mtakuwa mnaumiza watu ndugu zangu. Mtawazuru watu mpaka lini? Sawa, mnaibiwa nyeti zenu, mna hasira, mna uchungu, lakini mnatakiwa muende na hatua. Msipige watu. Kuna video nimeiona ya jamaa mmoja anasema, anaambiwa tu muone kwanza huyo aliyochukuliwa nyeti yuko wapi kabla hujampiga huyu. Ah, mna ukamchukulia nyeti mdogo wangu, mimi namchoma kisu, namchoma kisu. Umchome kisu, sheria ni ya babako. Sheria ni ya kwako wewe, nchi ni ya kwako. Unamchomaje kisu mwenzio? Hajakaguliwa aliyochukuliwa nyeti, wewe unachukua maamuzi ya kutoka kumchoma kisu mwenzio. Kichwa kaa boga.
Yeah, so hayo yalikuwa ni maoni ya mwanadada anayefahamika kwa jina la Gift. Na hapa chini akaandika katika caption kwamba jamani, sio kama natetea hili swala, ila kabla hamjawapiga watu muwe mnawakagua wahanga. Je, ni kweli mzigo haupo umepotea? Kama mzigo haupo basi mnaweza mkafanya hivyo ili iweje? Na kama mzigo pia vile vile haupo basi mnatakiwa mchukue hatua za kisheria na sio kupiga watu.
Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa mujibu wa bidada huyu anayefahamika kwa jina la Gift. Amekuja kutoa maoni yake katika mitandao ya kijamii kuhusiana na sakata ambalo limekuwa likiendelea Tanzania kuhusu watu ambao wanadai kwamba nyeti zao zinaibwa. Lakini pia vile vile baadhi ya watu ambao ni watu wa usalama hapa wamekuja kuweka wametoa maoni yao katika baadhi ya maeneo, wamekuwa wakitoa elimu kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea.
Serikali imekataza mambo hayo, usichukulie hatua. Wewe angalia mzigo upo.
Ukimpiga hapa anaweza akafa, serikali
Wewe ukimpiga hapa atakufa hapo. Watu si wako hapa, wewe tafuta sehemu hapo.
Nielekee polisi. Akifa
Ah, wewe sasa
Yule anayepaki pale kaibiwa nyeti. Yule anayepaki kama kofia.
Yule ndio aliyobeba.
Yeah, so ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile kubwa zaidi, hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.